Zidadu Kungu.
Mheshimiwa Katibu, nakushukuru. Mheshimiwa Spika, sorry, Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Mimi nataka kupata ufafanuzi juu ya swala la kisera ambalo linahusiana na cyanide na mercury. Kwa maana moja kubwa, ili matumizi ya cyanide yafanyike, manake unahitaji kukusanya raw material kwa muda mrefu sana, sio chini ya miezi 6 mpaka mwaka ndio utumie cyanide kukusanya, kupata zile dhahabu. Sasa kwa hawa wachimbaji wadogo wadogo ambao wao wanafanya kazi kila siku ziendazo kwa Mungu kwa kutumia mercury, nataka waziri anifafanulie, je, wale watasaidiwaje ili waweze kutafuta mkate wao wa kila siku badala ya kuzuia hiyo zebaki? Asante.
Mheshimiwa Waziri, ufafanuzi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi kupitia ofisi ya Makamu wa Rais tumesaini mkataba wa Minamata wa kupiga marufuku matumizi ya zebaki kwenye uchenjuaji madini, na lilikuja azimio hapa na tukalipitisha, lakini tumeweka phases kwa kuwa tunajua uwezo wetu wa watu wetu kutumia teknolojia nyingine kufanya uchenjuaji mdogo mdogo bado ni ndogo sana. Na kwa hiyo ziko teknolojia nyingi ambazo zimetumika. Kule Chunya tumekuta kuna wachimbaji wanatumia shaking table, hawatumii cyanide wala kemikali yoyote, ni maji na shaking table, wana extract dhahabu wanaipata. Sasa kwamba tunawasaidiaje ndiyo kazi ambayo tunaendelea nayo. Idara yetu ya mazingira pamoja na ofisi ya makamu wa rais tunashirikiana nao kwa pamoja kuendelea kutoa elimu kwa wachimbaji wetu juu ya teknolojia mpya. Ni jambo jipya ambalo wachimbaji walishazoea mercury kwa muda mrefu kuwahamisha, tunakwenda nalo kwa awamu. Ndio maana hatukukurupuka kusema kuanzia kesho hakuna matumizi ya cyanide, lakini lazima tufahamu kwamba sisi ni signatory wa mikataba hii ya kimataifa, ni lazima tuondoe matumizi ya zebaki kwenye uchimbaji wa madini.
Haya, Mheshimiwa Zidadu Kungu naona ameketi, kwa hivyo ameridhika na ufafanuzi. Mheshimiwa Nusrat Shaban Hanje.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru na mimi naomba ufafanuzi, maelezo na utayari wa serikali kwenye kutekeleza sheria mahususi, sheria muhimu zinazohusiana na sekta ya madini, especially rasilimali na maliasili za nchi yetu, hususan sheria namba 6 ya mwaka 2017 inahusiana na inayoitwa The Natural Wealth and Resources Contract Review and Renegotiation of Unconscionable Terms, Mheshimiwa Mwenyekiti, number 6 of 2017, ambayo inalipa nguvu bunge hili katika kufuatilia kujua mikataba na makubaliano yanayoingiwa na serikali kuhusiana na rasilimali zetu na maliasili zetu za nchi yetu. Hususan Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiniruhusu sehemu ya pili ambayo inaipa nguvu bunge hili, kifungu cha 4 na kifungu cha 5 ambazo ndio mahususi kabisa vinahitaji nguvu, nani bunge hili lipewe nguvu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba inajua kilichojadiliwa. Ukiniruhusu Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nisome. Mheshimiwa Mwenyekiti, kifungu cha 4 kifungu kidogo cha kwanza, for effective performance of oversight and advisory function stipulated under Article 63(2) of the Constitution of National Assembly may review any agreement or arrangement made by the government relating to the natural wealth and resources. Ambao sasa ndo hiki kinalipa nguvu bunge hili. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, katika procedure za kureview kifungu cha 5 kifungu kidogo cha kwanza, all agreement or arrangement on natural wealth and resources may be made by the government, sorry, shall within 60 days of within 60 sitting days of the National Assembly next to the following, the making of such agreements or arrangement be reported to the National Assembly. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo ni siku ya 7 ya kazi tangu tarehe 17 tulivyoingia mikataba mipya ya mwezi Aprili, lakini mpaka leo bado hatujaletewa hiyo kama ambavyo kifungu hiki cha 5 kifungu kidogo kinavyotaka cha sheria kinavyotaka tuletewe. Kwa hiyo niombe utayari, kujua utayari wa serikali na ufafanuzi wa serikali ni lini sasa, kwa sababu bado tuko within time, ni lini wataleta sasa ili tujadili, ili baada ya hapo, Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiniruhusu, kifungu cha 6 kinataka tukikubaliana hapa within 30 days bunge hili lifanye maazimio ya kuletewa mikataba hii mipya ambayo ni ya juzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru.
Hebu msaidizi niletee ile sheria siko nayo hapa mbele.
Niletee hiyo sheria na vifungu alivyosoma mheshimiwa hapo. Sasa hili la Mheshimiwa Hanje tutalirejea muda mfupi, maana siwezi kusema ufafanuzi utoke kabla mimi mwenyewe sijaelewa vizuri hapa mbele. Nitampa nafasi Mheshimiwa Kwagilwa Ruben, anataka naye ufafanuzi.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, uelekeo wa sera yetu kwenye madini ni jambo linalohusu local content ambayo hata hivyo imetungiwa sheria kwa maana ya kanuni, the Mining Local Content Regulations 2018. Mheshimiwa Mwenyekiti, sheria hizi zinatutaka wachimbaji wetu wanapochimba madini yao, mathalan madini ya viwandani, wanapoyapeleka viwandani kuyauza, kuwepo na bei elekezi na zisimamiwe na serikali kuhakikisha kwamba gharama ambayo mchimbaji ametumia kuchimba ndo gharama hizo na faida kidogo anayopata akiuza kiwandani, serikali isimamie. Lakini vile vile inataka kuwepo na mkataba kati ya mchimbaji anaye supply kiwandani na kiwanda. Jambo hili Mheshimiwa Mwenyekiti halifanyiki, kama ambavyo lile la usimamizi wa bei halifanyiki. Lakini si tu hivyo, sheria ile na sera hii inataka kwamba kama kuna madini yanayohitajika kiwandani na yanapatikana ndani ya nchi, basi yatumike kwanza hayo kabla ya mtu kuopti kuagiza nje ya nchi. Na hiyo ina sababu zake nyingi sana kwa nini tuliiweka hivyo. Jambo hilo pia halifanyiki. Nitatoa mfano mmoja. Hivi sasa kumekuwa na uagizaji wa kopa slali, ili hali tunazo gypsum kule Handeni na maeneo mengine ya nchi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, udhaifu wote huu wa kuyasimamia haya ni kwa sababu mlezi wa wachimbaji wadogo ni STAMICO, na pale STAMICO wachimbaji wadogo wanasimamiwa tu na meneja. Nilikuwa nataka ufafanuzi, kwa nini tusiwe na kurugenzi kama ambavyo kuna kurugenzi nyingine? Kwa nini pale STAMICO kusiwe na kurugenzi kwa ukubwa wake ili iweze kushirikiana na wizara nyingine ambazo zinashabihiana katika kuwalea hawa wachimbaji wadogo? Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.